Zetu zikatiishwe chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ili kuweza kuweka usikivu ndani yetu kwa ajili ya kusikia kutoka kwako kupitia yale ambayo Bwana ameyaweka kutoka katika kibao cha moyo wake na kutusikizisha katika jina la Yesu Kristo, na ukatutoe katika utukufu mmoja na ukatuingize katika utukufu mwingine. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amina. Yeah. Tukae katika uwepo wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo ametupa. Si mnaniona hata bila taa jamani? Mnanisikia? Amina. Basi neema Mungu itatosha na tutaenda vizuri. TANESCO achaneni nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakumbuka katika juma lililopita, kwanza tunaendelea na somo letu la uovu nyemelezi. Tunajifunza kuhusiana na dhambi, na tulikuwa tukijifunza tangu tulipoanza kuhusiana na chanzo chake na jinsi ambavyo dhambi inavyokuwa ama inavyotenda kazi. Tumepita katika sehemu sehemu, na wiki iliyopita tulikuwa katika eneo ambalo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na dhambi, jinsi ambavyo mtu anafikia hatua ya kutenda dhambi. Tukasema hatuwezi kuangalia dhambi tu, lakini tunatakiwa tuangalie pia inakuwaje sasa mpaka mtu anatenda dhambi. Tukaja tukagundua kwamba kuna aina za utendaji dhambi na aina za jinsi ya mtu mpaka anafika kwenye kutenda dhambi. Tukaja tukagundua ya kwamba Mungu pia kumbe naye anakuwa anahusika, lakini si kwamba Mungu anahusika kutufanya sisi tutende dhambi. Hapana. Yale ambayo aliyoyaweka ama aliyoyafanya ama misingi yake aliyoisimamisha, ina ndani ya misingi hiyo ama katika kutekeleza na kutenda yale yanayotakiwa sisi kuyatenda, ndipo hapo tunajikuta tunatenda dhambi. Tukaona ni jinsi gani ambavyo tunaingia kwenye kumkosea Mungu kwa sababu ya kushindwa kuyasimamia yale ambayo aliyotuwekea tuyasimamie, kwamba ametupa kanuni zake, na zile kanuni ameziweka, hakuweka kama mtego, kama alivyomwambia mtu kwenye bustani ya Eden, nimekupa kila kitu hapa waweza kula, lakini hii usile. Na sio kwamba alimwekea kama mtego, kuna kitu kwa nini alimwambia vile. Sasa ambacho ndio leo tunaenda kuingia hapo. Lakini yule mtu akashindwa, na aliposhindwa basi akaingia kwenye dhambi. So tunaona Mungu alihusika kwa sababu aliweka kanuni, na alipoweka kanuni zikashindikana kufuatwa, na mtu yule akajikuta ameanguka kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo tukaona kwamba ile sababu ya kwanza ama aina ya kwanza ya jaribu ambalo linamfikisha mtu kwenye dhambi, kwa sababu tuliona kwamba haingii mtu kutenda dhambi, lazima jaribu litangulie kwanza. Tukaona linatangulia, aidha litakuwa ni jaribu la siku, saa, nukta. Jaribu linaweza likapita pa kama upepo na next ukaingia kwenye dhambi, ama jaribu likaja likaweka kituo na likakaa na wewe kwa muhula fulani, likikamilisha kazi yake na wewe ndio unaingia kwenye dhambi. Tukasema jaribu halimjui askofu, jaribu halimjui mchungaji, jaribu halimjui mtumishi wa Mungu, wala halimjui mtu aliyeokoka. Linamjua mtu aliyeumbwa na Mungu, yaani linamjua mwanadamu. Kwa hiyo linapomjua yeye, kwa hiyo lina uwezo wa kumfikia mtu awaye yoyote. Kwa hiyo sio cheo ulichonacho ama nilichonacho kinaweza kikamzuia jaribu asinifuate. Jaribu atanifuata na atanifikia nikiwa na cheo changu, na cheo changu hicho hicho nitajikuta niko kwenye dhambi. Kwa hiyo ndio tukaona kwamba tukafika tukaona ni jinsi gani ambavyo tulimwangalia Ayubu. Kuna watu kadhaa kadhaa tuliwaangalia kwenye Biblia, tukamwangalia na Ayubu, tukaona pia kwamba ndiyo maana Mungu aliumba na wabaya. Waliumba wale wabaya kwa kusudi la ubaya, ili inapofika majira ya ubaya, wale walio wabaya ndio wanaingia kazini. Inapokuwa kwenye majira ya mema, wale walioumbwa kwa kusudi la mema ndio wanaingia kazini kutimiza ile kusudi la Mungu.
Kwa hiyo wale wanaokuwa wameumbwa kwa kusudi la ubaya ndio hao sasa huwa wanaanza kutumika na shetani. Kwa hiyo shetani akiwatumia, ndiposa sasa unajikuta wewe unashindwa nguvu na unaanguka ama unaingia kwenye dhambi na unaacha kusimama katika kusudi la Mungu kama jinsi ambavyo ulivyotakiwa kuishi mpaka ndo ukaingia kwenye dhambi. So tuliona kwamba aina ya kwanza ya jaribu ni Mungu mwenyewe anahusika, kwa sababu tunaposhindwa ameweka kanuni, na kupitia zile kanuni tunaposhindwa kuzisimamia ama kuzitenda, ndiposa tunaanguka na kuingia kwenye hukumu ya Mungu. Amina. Leo tunaenda kuangalia hatua nyingine ya pili, jinsi ya kuingia kwenye dhambi, lakini tunaangalia aina ya pili ya majaribu ambayo yanamuingiza mtu kwenye dhambi. Aina ya pili ya majaribu ambayo yanamuingiza mtu kwenye dhambi. Aina hii ya pili ya majaribu inayomuingiza mtu mpaka anaingia kutenda dhambi, kama tulivyoona ile ya kwanza Mungu anahusika. Hii ya pili tunataka tumpate muhusika ni nani? Hii ya pili tunaona ama tutakuja kuona kule mbele kwamba Mungu hahusiki. Kwa aina hii ya jaribu hili linakuwa Mungu hahusiki na shetani pia anakuwa hahusiki. Hapa sasa ni mtu ndio anasimama. Na tunasema ni mtu anasimama kwa sababu
Mungu pale alipomuumba mtu, okay, nishafundisha kanisani, nishafundisha, lakini tunasema Mungu anapomuumba mtu aliweka malighafi yake ndani ya mtu. Kuna vitu aliweka ndani ya mtu, na aliweka hivyo vitu ndani ya mtu ili vimwezeshe huyu mtu kuweza kuyatimiza sasa yale mapenzi yake, kwa maana kuishi katika kanuni zake. Sasa ile malighafi aliyoweka ndani yangu, ndio maana tunasema kwa aina hii ya majaribu ama jaribu la pili, Mungu hahusiki wala shetani hahusiki. Ni mimi katika vile vitendea kazi ambavyo Mungu aliweka ndani yangu. Kwa mfano, mimi nimeondoka nyumbani naenda shambani kulima. Najua kabisa kuna vifaa vinatakiwa kutumika kwenda navyo shambani. Obvious siwezi kuacha kubeba jembe. Okay, naweza kubeba na shoka na panga, hivyo dumu la maji nitabeba. Yaani kuna vile vitu muhimu ambavyo lazima niende navyo. Mtu yeyote anayefanya kazi ofisini, mezani, kalamu lazima iwe mezani, karatasi lazima iwe mezani. Kuna vitu ambavyo ni muhimu lazima viwepo kama vitendea kazi na kadhalika. Na jikoni, huwezi kupika chakula ukaivisha, lazima jiko liwepo. Kwa hiyo jiko tunaona ni malighafi, na sahani, sufuria, bakuli, hivyo. Kijiko kinaweza kisiwepo kwa sababu nataka kula na mkono, lakini mwiko lazima uwepo ili niweze kupika ndio niweze kula. Sasa tunaangalia, tunaona malighafi ambayo iliwekwa ndani ya mtu. Tunapoambiwa ya kwamba siku ile ya mwisho hakutakuwa na cha kujitetea, ndio hii tunataka kwenda kujifunza leo. Kwa nini siku ya mwisho hakuna mtu anaweza akasimama akasema sio shetani alifanyaje, alienda akawa blue, akawa nyeupe, akapanda akashuka, akaja sijui akaenda. Hakuna hiyo lugha haitakuwepo na haitasikika kwa sababu ya tunachokwenda kujifunza leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu aliumbwa katika ukamilifu wake Mungu. Na viwekezo alivyoweka ndani ya mwanadamu aliviweka vikiwa kamilifu. Kwa hiyo Mungu alimtambua mtu huyo ambaye alimuumba katika ukamilifu wake mpaka sura yake na mfano wake ukadhihirisha na kuthibitisha ukamilifu wa Mungu ndani ya mtu.
So kwa sababu hiyo tu, bila sababu nyingine yoyote, hauwezi enda mbele za Mungu ukajitetea kwamba niliishi kwenye dhambi kwa sababu hii. Kwa sababu alitumia gharama yake yeye ya kiwango chake ili kuhakikisha mimi natengenezwa na kuonekana mtu niliyebeba ukamilifu wake.
Kwa maana bidhaa alizoweka kule ndani yangu ni bidhaa zilizo kamilifu. Kwa hiyo mwenyewe aliyetengeneza hizo bidhaa ambaye ni Mungu aliyeziweka alizithibitisha
kwamba bidhaa hizi naweka ndani ya mtu huyu ili mtu huyu awe mkamilifu. Kwa hiyo alithibitisha.
Zile bidhaa. So tunaporudi kwake kwenda kutoa hesabu zetu, hawezi kusikia lugha ya samahani, sijui excuse me, excuse me, hakuna, kwa sababu amebeba kitu kinaitwa brand. Sasa kwa Kiswahili mimi sijui brand ni nini, lakini sasa nikisema brand si mnaelewa jamani, nitaielezea, lakini Kiswahili sio wanaita nini? Kuna mtu anaweza kanisaidia? Sisi tunajua tu brand, brand, brand. Hata watu wasijua Kizungu kwa mtaani wanasemaga brand. Kama vile wanavyosemaga mimi na mind na mind. Sasa ukimuuliza ajui hata hiyo mind ni nini, lakini iko ndani amesema ana ni mind na mind. Sasa brand ni neno ambalo linatambulika hata kwa mtu asiyejua Kizungu, na ndio maana mimi nalijua hilo moja tu. Kiswahili kwa kweli sikijui, sikulitafuta kwenye kamusi alipokuwa ananisema na mimi kuhusu hilo, lakini nipate Kiswahili chake. Lakini nataka kusema kwamba yeye alipoweka malighafi ndani yangu, hiyo ndio tunaita ni brand. Aliweka kitu ambacho kinatokana na yeye, mpaka aliposimama na kumwambia Musa, ninakutuma kwa Farao, kwenda ninakutuma kwake, kwenye Kutoka sura 7, na akasema mimi nakutuma kwake ukawe nani? Mungu. Yaani wewe ni Mungu unayekwenda kule, kwa sababu alijua kile kitu alichoweka ndani ya Musa. Musa anapokwenda ni yeye Mungu ameenda, kwa sababu yeye Mungu atawakilishwa na vile viwekezo vilivyoko ndani ya Musa. Atawakilishwa na vile viwekezo ndani ya Musa. Kwa hiyo anaposimama mbele ya Farao Musa, inakuwa ni Mungu amesimama mbele ya Farao. Nataka upate ufahamu na utoke mahali unapofikiria uko, uende kwenye ile brand yako. Brand yako ni nyingine, kwa sababu viwekezo ambavyo Mungu aliweka ndani yako vimebeba kiwango chake, na kwa sababu kimebeba kiwango chake, wewe ni Mungu. Msije mkasema kwamba yule mama sasa anafundisha sisi ni Mungu, basi ni Biblia imesema, nitakupa na maandiko, sisi ni Mungu. Tena akasema ni wana wa yeye aliye juu. Zaburi anasema, nafikiri Zaburi 82. Sijui 89, sijui 82. Mstari wa 6, 82 mstari wa 6. Kwa hiyo kuna kitu ameweka ndani, ndio maana kwa ujasiri anasema sisi ni miungu, kwa sababu anaijua ile brand iliyoko ndani yetu. Sasa ni kwa masikitiko makubwa, wewe uliyebeba brand ambaye ni mwanadamu, mimi sijui nimebeba nini ndani. Hicho ndicho ambacho kinatoa nafasi. Sio kwamba shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu. Nguvu yake anaipata kutoka kwenye kutokujua kwangu. Kwa sababu mimi sijui brand yangu. Kwa hiyo yeye amejua mimi sijui. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kuja kwangu ili aweze kuniweza. Ndio maana nasema kwamba kwa sababu ya hiki tunachojifunza leo, siku ile ya mwisho kama ulikuwa umepanga kwenda kumwambia Mungu akusamehe, mwambie sasa akusamehe. Maana huu ndio wakati wa kusema nisamehe. Wakati huo hakutakuwa na samahani, hakutakuwa na excuse yoyote itakayoweza kuonekana mbele zake Mungu, kwa sababu ule mwisho atakaokuwa ndio anatoa ile hukumu yake, atakuwa amerefer back kwenye mwanzo wake. Ndio maana mimi siku zote ninapofundisha tuondoke kwenye injili za kurukaruka na kutokuelewa nilianzia wapi na nimetokea wapi na naenda wapi. Turudi kwenye ule mfumo wa kiungu, turudi kwenye ule mstari wa Mungu. Mahali tulikotokea ni hapa. Mimi najua kitovu changu ni Moshi, Kilema na vitongoji na mpaka pale kwenye shina. Kwa hiyo sasa mtu aweze kusema habari zangu ama niweze kusema habari zangu kwamba mimi ni wa wapi, lazima nijue kitovu changu. Sasa kanisa kama kanisa, kwa kutokujua kitovu, hapo ndipo mahali penye shida. Na ndio maana nasema ya kwamba aina ya jaribu ambalo tunalokwenda kujifunza leo, ambalo ndio mtu anaingia kwenye dhambi, linanihusu mimi. Na linanihusu mimi kwa sababu mimi sasa katika hilo ndio naenda kutoa hesabu. Yaani nitasimama kwa ajili yangu, nitasema kwa ajili yangu, kwa maana chochote nilichokuwa nakifanya Mungu hatataka hata kuelewa kwamba ati nilikuwa nasinzia ndio nikafanya.
Sijui nililala usingizi ndio nikafanya, sijui nilifanyaje ndio nikafanya. Hapana. Anakujua ni mtu uliye mkamilifu aliyekuumba. Na ndio maana kuna mahali tutafika wakati tutakapokuwa tunajifunza,
Nitasema kitu ambacho ndio, wacha nikiseme, ikifika huko nitasoma tu andiko lake.
Ndio maana Biblia inasema, unajua kuna watu wameokoka wana maswali. Wana maswali kwamba je, wale watu ambaye waliokoka walikuwa na nini? Walikuwa wanaishi kabla ya sheria. Sheria zilianza wakati wa Musa. Na je, wale ambao waliokoka walikufa kabla ya neema, neema si ilianza kipindi cha Yesu? Wale watu walienda wapi? Katika maana tuna mafungu matatu. Fungu la 4 ni lile la dhiki kuu. Ndio tunafunga historia. Wachana na ile ya Yesu atakuja kutawala siku miaka 1000 huko, wachana nayo. Lakini katika fungu la mwanzo katika uumbaji mpaka tunapokuja kufika mwisho wetu sisi, pale mahali sisi kama sisi, ile will power, ile nguvu ya mamlaka ambayo Mungu aliweka ndani yetu. Tuna awamu 4 za maisha, ambayo katika hizo awamu 4 kila awamu inabeba hukumu yake kibiblia. Sasa wale ambao walikuwa wako mwanzo, ndio useme kwamba wale watu wote walienda mbinguni kwa sababu sheria ilikuwa haijatungwa, kwa sababu Mungu alikuja kusema katika huku kwenye Biblia kwamba kwenye sheria, kwenye zile amri zake 10
ndio ikatambulika, kumbe kuzini ni dhambi, kumbe uongo ni dhambi, kumbe kuiba ni dhambi. Biblia inasema kwamba wale ambao, hebu ngoja bwana, ngoja nitafute ile andiko, mimi sitaki niende nirudi tena, ngoja ni kwenye Warumi. Warumi, hebu tuende kwenye Warumi ili niende sasa moja kwa moja. Warumi sura ile ya pili. Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili mstari ni wa 10 na nitaanza mstari wa 11. Anasema, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. So umeona sasa, hakuna mtu ambaye atakuja siku ile ya mwisho aseme kwamba sasa unajua Mungu ilienda hivi. Si unajua tena, si unakumbuka siku ile ilikuwa hivi na hivi, asema basi nimekuhurumia wewe nenda. Hamna. Hamna. Kwa maana yake nini? Hakuna upendeleo kwa Mungu. Mstari wa 12 anasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Yaani kwamba tayari Biblia ama Mungu alishaseti hukumu ya hao watu. Ni kweli kulikuwa hakuna sheria, lakini
si ile sheria ambayo iliwekwa na Musa ndio hiyo inayotuondoa sisi kwenye hukumu ya Mungu ama inayotuweka sisi kwenye hukumu ya Mungu. Kinachotuweka kwenye hukumu ya Mungu ama kinachotuondoa kwenye hukumu ya Mungu ni kile ambacho unakijua wewe kwamba ni kosa na wewe ukafanya. Kwamba unajua hii ni kosa alafu mimi nikafanya. Kwamba sijui hii ni kosa na mimi nikafanya. Kwa Mungu hana hiyo. Tuna msemo unasema kwamba nini? Kufanya kosa sio kurudia kosa, si ndio? Ni sasa hii kufanya kosa sio kurudia kosa, si ndio? Kosa kurudia, ndio. Maana naona kama nimefupisha sana. Kufanya kosa si kosa. Kosa ni kurudia kosa. Sasa huo ni msemo wetu wa kibinadamu. Kwa Mungu huo msemo haupo. Eti kwamba kwa sababu nilifanya, kwa sababu sijui, kwa hiyo kwangu si kosa. Kwa Mungu yeye hajui hivyo. Kwa Mungu ni kwamba hukujua ni kosa bado. Ulijua ni kosa bado. Kwa sababu gani? Hata kama hukuwa umejua kwamba ni kosa, inakuwaje kwamba ni kosa? Inakuwa kwamba ni kosa kwa sababu mpaka iwe ni kosa, umebeba bidhaa ya shetani, umebeba brand ya shetani. Ndio hiyo tunakwenda kuizungumzia leo. Sasa kitendo cha wewe tu kubeba ile bidhaa ya shetani, kwa sababu bidhaa ya shetani hairuhusiwi kuingia mbinguni. Ndio hapo nataka ufunguke ufahamu uelewe. Kwa sababu ile bidhaa ya shetani hairuhusiwi kuingia mbinguni, na wewe umeibeba, unajua ama hujui, hautaingia. Umepata picha? Kwa hiyo hakuna cha kusema tu kwamba nilikuwa sijui kama hii ni dhambi. Ndio tunajifunza kuhusu brand leo. Mimi nimeogopa na kutetemeka kwamba
kuna brand hizi mbili. Iko hiyo brand ya Mungu ambayo inabeba wana wa Mungu, na kuna brand ya shetani.
Inayobebwa na wale ambao hawamjui Mungu, ambayo ndio sasa kwa mstari huu tuliousoma, weza alijua ama alikuwa ajui, kwa sababu kinachomfanya mtu huyu apotee sio kile alichokifanya, ni kile alichokibeba, kile alichokibeba. Kwa maana kwamba kama mimi nimeibeba brand ya shetani, haikubaliki mbinguni. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi niliibeba, si tulishajifunzaga hapo kuhusiana na kubeba mizigo ya shetani. Utaenda huko na utaenda utamfikisha mizigo yake kule. Sasa msifikiri shetani ni mjinga, anajua anachokifanya. Na Mungu ni mzuri, anatufunulia hizo siri. Wakati tunafikiri dhambi ni dhambi, dhambi si dhambi tu. Kuna vitu viko nyuma ya dhambi ambapo ukivijua hivyo ndio itakusaidia wewe kuweza kuijua dhambi na kuiacha, kwa sababu itakupa wewe kuweza kuijua dhambi katika thamani yake, na ndio pale utajua kwamba Allah, eti mimi saa hizi unakuta hata watu waliookoka wanashindania kutenda dhambi. Mtu anaona tu kwamba hiki si dhambi, hiki si dhambi. Hivi kweli wewe umeokoka una debate kuhusiana na dhambi? Ni brand gani iko ndani yako? Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo sasa hapa hatuzungumzii mtenda dhambi, tunazungumzia nilichobeba. Kwa sababu kile nilichobeba ndani yangu ndicho ambacho kinanifanya niwe kama nilivyo. Kwa hiyo unakuta leo debate ziko nyingi sana. Watu waliookoka, mtu anakwenda kanisa, mimi kanisa kile watu wanafunga vitambaa. Why? Sheria zao zimezidi, sio na nini? Ni sawa zimezidi, ni kwa sababu ya brand. Amin. Sio kwamba ni watu tumeweka sheria kwa tunafunga vitambaa kwa sababu ya nini? Ni brand yetu. Kwa sababu ni kibiblia. Na ile brand ambayo sisi tumeibeba ndio inatutaka tuwe hivyo, na ndio maana tuko hivyo. Sasa unapodebate wewe, ina maana kuna brand nyingine ndani yako, ndio maana haikubaliani na cha huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapojifunza tunaona kwamba wale ambaye walikosa wakati ule wa mwanzo watapotea katika makosa yao hayo hayo pasipo sheria. Sasa hao ni wakina nani? Ni kipindi cha mwanzo mpaka kipindi cha nani? Cha Musa, kabla Musa, kabla taifa alijaanzishwa. Kwa hiyo wale ambao, kwa sababu mtu ukisema kwamba wakati huo sheria ilikuwa haijaundwa, sijafanya kitu gani kitu gani. Kuna watu walisikia Mungu akisema, tulijifunza hata darasani, tukajifunza jinsi gani mpaka Ibrahimu akawa baba wa imani. Mungu alikuwa ashapotea hajulikani. Kwa hiyo Ibrahimu mwenyewe alikuwa kwenye kichaka cha damu, lakini alipomsikia Mungu alienda. Kwani watu hawakumsikia Nuhu akihubiri Injili? Si walimsikia? Lakini si walikataa. Sasa utasemaje kwamba ni kwa sababu sheria ilikuwa haijawekwa, kwa hiyo wale watu hawana makosa? Wana hatia kwa sababu walikuwa wamebeba chapa ya shetani ndani yao, ndio maana wakawa hawawezi kukubaliana na kile ambacho kinasemwa pale. Lakini mbona Nuhu alipatikana? Nuhu alipatikana. Kwa hiyo sasa tunaona mtu anapotea pasipo sheria, utapotea kama tulivyosoma hapa katika mstari wa 12, na hapo ndio tumetanguliwa na mstari wa 11 kwamba Mungu hana upendeleo. Hana. Kwa hiyo wewe hapa ni kukaza buti zako. Hakuna kumuhonga Mungu na pesa. Hakuna kumuhonga Mungu na maombi. Ndio maana kuna watu waliomba sana na wakafunga siku 100 wako kuzimu. Walikufa wakaenda huko. Hakuna kumuhonga Mungu na kuhubiri. Hakuna kumuhonga Mungu na praise. Hakuna kumuhonga Mungu na chochote kile. Ni kukaza buti zako na kuhakikisha kwamba ile brand ya Kristo Yesu haitoki ndani yako. Hapo kwa sababu ni ile brand ndio itakayotakiwa kurudi kule, na wewe kwa sababu ndio umeibeba ndio unaingia. Amen.